Kazi ya Arusha imesoma hukumu ya kesi namba 105 iliyokuwa inamkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili. Na katika hukumu ya mahakama, mahakama imewakuta na hatia watuhumiwa wote watatu kwa makosa mawili, kosa la gang robbery na pamoja na kosa la wizi wa kutumia silaha, yani wizi wa kutumia silaha, yani armed robbery. Na kwa makosa yote haya matatu ambayo wamekutana na hatia, mahakama imetoa hukumu ya kwamba watumikie kifungo kisichopungua miaka 30 jela kwa makosa yote matatu.
Okay, mbona mwanzo hapo umetuambia kwamba amehukumiwa miaka 30 kwa makosa mawili? Hebu tuweke sawa kwenye hilo.
Ni kwamba makosa yalikuwa ni matatu kama hati ya mashtaka ilivyokuwa inaelekeza, na makosa yote yalikuwa ni armed robbery kwa wakati wa kwanza, lakini mahakama imeona ushahidi uliothibitika kwa kosa la kwanza na la tatu ni gang robbery, na kosa la gang robbery kwa kuwa liko kwa shtaka la kwanza na la tatu, na shtaka la pili ambalo lilikuwa ni armed robbery limebaki kama lilivyo. Na kwa mashtaka yote matatu mahakama imeamua kwamba kwa makosa yote adhabu itatumika moja ya miaka 30 jela na sio kuyatenganisha adhabu kwa kila kosa liwe na miaka yake 30 jela.
Asante, asante. Nani tupate basi nani? We, Mudi. Eh?
Sisi tumeipokea hukumu kama mlivyosikia, hukumu ilikuwa nzuri na tunasikiliza sasa instructions za mteja wetu kuona kwamba ni hatua gani sasa tutachukua.
Halo bro. Salama bro.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mteja wenu hajawaambia kwamba hajaridhika na hukumu?
Miaka 30 kwa makosa matatu.
Ametueleza hajaridhika na hatua za kisheria za kufuatwa zinafahamika. Kwa hiyo sisi tutafuata tu hatua za kisheria, alafu tutaleta rufaa yetu kwa
Yeye hakujitetea, mawakili wake ndo walimtetea.
Godi inaingia bana, kwa hatuna sauti, hatuna mic.
Na kipengele gani ambacho mnaona hamjaridhika na hukumu hii?
Haijapunguzwa, ilipaswa 30 kwa kila kosa,
Kimsingi hatujaridhika kwa sehemu kubwa na mambo mengi, mambo mengi.
lakini wamemwonea huruma, kwa hiyo wameweka
Nyie mlikuwa mahakamani, mmesikia hukumu ilivyokwenda, lakini pia si vizuri sana nikaanza kueleza wapi na wapi.
makosa yote matatu miaka 30.
Pengine hiyo itakuwa tukipata pia nakala ile, tutapokea nakala hukumu, tukipata nakala tutapitia na tutaweka maamuzi yetu sawasawa.
Ndo nataka niandike, tuna rekodi ya mawakili wa serikali na wengine hapa.
Asante. Mtachukua muda gani kufanya maamuzi?
By Jumatatu nadhani tutakuwa.
Yani ngoja nisogee kidogo. Yani amehukumiwa miaka 30, alikuwa na makosa matatu.